Yo, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya African TV. Bwana, kabla ya yote tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Bwana, leo tunakusanua na story ambazo zinaendelea, stories za zikimhusu Rayvanny kutaka collabo na Alikiba. Bwana, kama tunavyojua Rayvanny siku za nyuma hapa juzi kati alikuwa akipiga show, kuna interview moja alikuwa akipiga Wasafi. Sasa alisema yuko tayari kufanya collabo na Alikiba. Kama tunavyojua Alikiba ni msanii mkubwa sana Tanzania, ni msanii ambaye anakubalika kinoma noma na mashabiki wengi sana. Basi inaonyesha kwamba Rayvanny bila kusita atamshirikisha Diamond Platnumz kwenye hii collabo. Kama tunavyoelewa Diamond Platnumz naye pia anamkubali kinoma noma Alikiba licha ya tofauti zao za hapa na pale tokea kipindi cha zamani, ila Alikiba kama tunavyokumbuka Diamond Platnumz alishampa shavu Alikiba kwamba atokee kwenye show yake ile ya Wasafi Festival. Sema Alikiba naye akachimba kutokana na kusema kwamba na yeye ana mambo mengi ya kufanya, kwa hiyo hakuapia. Kwa hiyo tunaona kwamba Diamond Platnumz anamkubali kinoma noma Alikiba. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu jamaa Rayvanny, hii ni njia rahisi sana ya kumkutanisha yeye Alikiba na Diamond kwenye hii collabo. Kama tunavyojua collabo aliyoisema kwamba anataka kufanya naye inaitwa Dodo. Yani tunajua Simba ni mtu mbaya sana. Kwa hiyo Simba ataua kinoma noma, mashabiki zake tuko wengi sana, tunamkubali Simba ni noma, aka Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama tunavyojua hii itakuwa ni chance yani ya kumkutanisha Diamond na Alikiba baada ya muda mrefu sana kutokuwa sawa. Kwa hiyo Rayvanny leo amegeuka kuwa shujaa mojawapo namba moja kuwakutanisha hawa wanyama wote. Ama jamani, noma noma akiwa kwenye collab. Sipati picha hii collab itakuwaje? E bwana, endelea kutune kwenye Africa TV, usisahau kucomment na kusubscribe.